Diamond tayari, yani tuseme level yake ya kukua imeshafika mwisho. Hata apapatike vipi, yuko kwenye level ya yani hawezi kukua zaidi ya hapo.
Eh?
Hapo alipo sasa hivi hawezi kuongezeka tena kitu chochote, hata aje atoe mziki wa aina gani,
Mm. Kwa nini?
kwa sababu tumeshamchoka. Yani hili Diamond, hili Diamond, umeshamsikia sasa hivi drama ni Harmonize. Ushawahi kusikia kuna drama Diamond sasa hivi?
Ah, zipo za Zuchu, yupo na Zuchu
Drama kama hivi. Sasa hiyo Zuchu bosi kawaida tu tumeshazoea maofisini, bosi lazima atembee na mfanyakazi wake. Hiyo ni kawaida. Haijawa kitu kigeni.
Yeah.
Alafu naambiwa kuna Zuchu, kunaambiwa kuna hali ya mjamzito na yuko benefit na mama Dangote. Sasa Zuchu wa nini tena?
Hizo kweli eh? Hatari.
Ndio hivyo mjini hapa.
Lakini nadhani Diamond hatujamchoka. Nahisi Diamond hamna tena wa kumshindanisha naye kwa level aliyopo sasa hivi ya kimuziki Tanzania. That's why anasema msinilinganishe, labda. Nahisi labda alinganishwe na watu wa nje. Ndio ambacho mimi nakiona. Hatujamchoka, ila level aliyopo nahisi amevuka level kubwa sana. Mimi nawaza.
Wewe unaona, lakini niseme akisema tusimlinganishe na watu wa Bongo, kwenda nje hakuna wa kumlinganisha naye. Yaani atatamba nao subscribers, sijui followers, lakini maisha ambayo wanaishi mastaa nje Diamond hata robo afiki. Yaani ni kama tuseme Mario unamshirikisha Burna Boy na Diamond kama Mario na Diamond sasa.
Oh yeah?
Kwa hiyo Diamond kwa kina Burna Boy Kid aingi kule hata robo.
Nje pale.
Yani ndio maana nakwambia atajitahidi, lakini level hiyo imeshafika. Ashamaliza ma collab na kina Rick Ross, ashamaliza ma collab na Usher Raymond. Sasa unataka tena afanye nini?
Hakuna kipya.
Hakuna kipya.
Oh yeah? So swala la Rayvanny bado ni sakata zito sana kwa upande wa Diamond kwamba bado anamhitaji msanii wake, au sio eh?
Yeah. Mimi ninachoomba Diamond bwana awachie watoto. Wale watoto wanashindwa kushine, wanashindwa kung'aa kwa sababu wako chini ya mwavuli wake.
Oh yeah.
Wanatakiwa watoke wajitegemee. Mwangalie Harmonize sasa hivi. Walisema atapotea, lakini anajipapatua akitoa jiwe jiwe. Yaani hata atoe nyimbo gani, akikoa tu sasa hivi mpaka mtoto mchanga anakoa. Anajua kabisa hii huyu konde. Kwa hiyo ukitaka kuangalia jaribu kupima.
Ikonde. Eh.
Koho koho yao yao, alafu nini sasa? Angalia ni kitu gani ambacho kimeenda kwa jamii. Angalia ni jambo gani ambalo Watanzania wanataka kumsikia. Msanii gani ambao wanataka kumsikia sasa hivi.
Alisema lakini Mondi kwamba msupport hata mtu akikoa tuwezi kujua itafika wapi.
Ndio hivyo, yani tunasema jamii tunaangalia jamii imepokeaje. Yani sasa hivi nini sasa wewe ukamkuta mtu anajisnap eti nini sasa?
Yeah.
Lakini koho koho yani TikTok imetoboa. Ukiangalia watoto wadogo Insta story Harmonize anapost mtoto mdogo anakohoa, unasikia yao yao. Yaani ni kitu ambacho tunataka kukisikia kwenye masikio. Tunataka msanii ambaye sound mpya. Ndio maana tunakwambia Diamond sasa hivi hata afanyeje, yani hata afanye nini?
Oh yeah.
Yaani Watanzania wameshachoka kumsikia kwenye masikio yao.
Sawa bwana, Kerry imekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa blessed kutajwa kwenye EP ya DiamondPlatnumz, of course 4. Umeona kama kina CarryMastory, kina Mange Kimambi, mmejumlishwa mule nafikiri. Umeona japokuwa Harmonize alikutaja, lakini humu namo pia umewahi kuwa moja kati ya watu ambao wanamuongea sana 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 DiamondPlatnumz, kukosoa na vitu kama hizo, japo siku za karibuni tena ukaja kuwa tena mshikaji na vitu vingi pia. Ningependa kufahamu pia kuhusiana na private jet ya DiamondPlatnumz, hizo za ndani umeshazipata pia, japo wanamuattack sana yani.
Private jet kwa taarifa ilivyonifikia mimi ni kwamba kuna mtu yeye anatumia jina. Tumezoea Diamond kwenye biashara zake haweki hela, yeye anaweka jina. Kwa hiyo kuna boss tunasema mkurungwa, yeye ndo anataka kutumia brand ya Diamond kununua ndege, lakini sio Diamond mwenyewe.
Eh?
Diamond hana uwezo wa kumiliki ndege.
Unanichanganya kidogo.
Ndio nakwambia DiamondPlatnumz hana uwezo wa kumiliki ndege. Mimi sijui kwa nini Diamond anapenda kuendelea na hizi story ambazo zinakuwa za uongo uongo. Kwamba umeshajulikana, umetengeneza brand yako ni kubwa. Wewe unaweza kujiproud kwamba mimi naweka jina hapa na hili jina litafanya vizuri. Mbona Wasafi Bet iko vizuri na tumeenda nayo tumeitangaza. Kuliko kupoteza jamii kwamba mimi naenda kununua ndege.
Do. Hiyo mbaya.
Hiyo mbaya sana. Alafu ukiangalia Rolls Royce tu yenyewe umenunua machimbo machimbo huko, alafu tuambie unamiliki ndege.
Second hand ndio Mwijaku.
Unatuambia Rolls Royce inauzwa bilioni mpaka imefika hapa Bongo na usajili imefika bilioni 2, wakati Rolls Royce kununua kiwandani milioni 800. Usajili hapo kwa sababu ni gari mpya ukinunua 2020 hauwezi ukazidi milioni 500.
Oh yeah?
Yeah.
Kwa hiyo unaamini kwamba ndege kwa Diamond hamna?
Haiwezekani kununua ndege. Mimi naungana na Mwijaku.
Ila kuna mtu ambaye anaweka mkwanja, ndo za ndani unazotupatia hapa kwamba kuna mtu anaweka mkwanja private jet ije, lakini sio kwa umiliki wa DiamondPlatnumz.
Yes.
So ni issue ya biashara kwa katikati.
Yeah. Ni issue ya biashara na ni nzuri kwa sababu jina tu la kuingizia hela, utumii nguvu.
Oh yeah?
Yes.
Ila asipotoshe umma kwamba ni ya kwake, ni ndege binafsi ya DiamondPlatnumz as DiamondPlatnumz.
Haizi, hamna Mtanzania ambayo msanii anaweza kamiliki ndege Tanzania. Hakuna.
Hayupo.
Hayupo huyo.
Do, ni mbona mbaya sana.
Sasa noma sana. Speaking of DiamondPlatnumz, tunafahamu kuna skendo ambazo zinaendelea kutembea, machapisho mbalimbali, tumeona kauli mbalimbali za Mwijaku kuhusiana na kijana wetu bana ambaye yuko pale chini ya lebo ya WCB Wasafi, Rayvanny na CEO wa Next Level Music kuhusiana na swala lake la kujitoa, lakini pia kudaiwa kutoa B moja then ikashushwa hadi milioni 800, akapeleka 500 zikakataliwa. Umeshazipata za ndani, zina ukweli ukoje? Wewe unakaa na hizi source kwa karibu zaidi, lakini pia ni kiongozi wetu sasa hivi kwenye tasnia, tumegewa ndugu zako.
Okay, nimezipata taarifa muda mrefu kabla ya mfungo wa Ramadhani. Rayvanny alikuwa anapeleka milioni 500 kutoka na bosi wake ambaye yuko ubia kwenye NLM.
Oh yeah?
Diamond akazikataa akasema nenda kaongeze ifike 800 ndio uzilete. Kwa hiyo inaonekana kaka anatamani wale kijana aendelee kuwa nayo, lakini kuwaachia ndio panapokuwa kwenye shughuli.
Kuna shughuli.
Kwa sababu Diamond tayari, yani tuseme level yake ya kukua imeshafika mwisho. Hata apapatike vipi, yuko kwenye level ya yani hawezi kukua zaidi ya hapo.
Yeah?
Hapo alipo sasa hivi hawezi kuongezeka tena kitu chochote, hata aje atoe mziki wa aina gani.
Kwa nini?
Kwa sababu tumeshamchoka. Yaani hili Diamond, hili Diamond. Umeshamsikia sasa hivi drama ni Harmonize. Ushawahi kusikia kuna drama Diamond sasa hivi?
Ah, zipo za kina Zuchu, yupo na Zuchu labda.
Drama kama hivi. Sasa hiyo Zuchu boss kawaida tu tumeshazoea maofisini boss lazima atembee na mfanyakazi wake. Hiyo ni kawaida. Haijawa kitu kigeni.
Yeah.
Alafu naambiwa kuna Zuchu, kunaambiwa kuna hali ya mjamzito na yuko benefit na mama Dangote. Sasa Zuchu wa nini tena?
Hizo kweli eh? Hatari.
Ndio hivyo mjini hapa.
Lakini nadhani Diamond hatujamchoka. Na hisi Diamond hamna tena wa kumshindanisha naye kwa level aliyopo sasa hivi ya kimuziki Tanzania. That's why anasema msinilinganishe labda. Na sasa labda alinganishe na watu wa nje. Ndio ambacho mimi nakiona. Hatujamchoka ila level aliyopo nahisi amevuka level kubwa sana. Mimi nawaza.
Wewe unaona, lakini niseme akisema tusimlinganishe na watu wa Bongo, kwenda nje hakuna wa kumlinganisha naye. Yaani atatamba nao subscribers, sijui followers, lakini maisha ambayo wanaishi mastaa nje Diamond hata robo afiki. Yaani ni kama tuseme Mario unamshirikisha Burna Boy na Diamond kama Mario na Diamond sasa.
Oh yeah?
Kwa hiyo Diamond kwa kina Burna Boy Kid aingi kule hata robo.
Ingia pale.
Yani ndio maana nakwambia atajitahidi, lakini level hiyo imeshafika. Ashamaliza collab na kina Rick Ross, ashamaliza collab na Usher Raymond. Sasa unataka tena afanye nini?
Hakuna kipya.
Hakuna kipya.
Oh yeah? So swala la Rayvanny bado ni sakata zito sana kwa upande wa Diamond kwamba bado anamhitaji msanii wake au sio eh?
Yeah. Mimi ninachoomba Diamond bwana awachie watoto. Wale watoto wanashindwa kushine, wanashindwa kung'aa kwa sababu wapo chini ya mwavuli wake.
Oh yeah.
Wanatakiwa watoke wajitegemee. Mwangalie Harmonize sasa hivi. Walisema atapotea, lakini anajipapatua akitoa jiwe jiwe. Yaani hata atoe nyimbo gani, akikoa tu sasa hivi mpaka mtoto mchanga anakoa. Anajua kabisa hii huyu konde. Kwa hiyo ukitaka kuangalia jaribu kupima.
Ikonde.
Koho koho yao yao, alafu nini sasa? Angalia ni kitu gani ambacho kimeenda kwa jamii. Angalia ni jambo gani ambalo Watanzania wanataka kumsikia. Msanii gani ambao wanataka kumsikia sasa hivi.
Alisema lakini Mondi kwamba msupport hata mtu akikoa tu sikujua itafika wapi.
Ndio hivyo, yani tunasema jamii tunaangalia jamii imepokeaje. Yani sasa hivi nini sasa wote ukamkuta mtu anajisnap eti nini sasa.
Yeah.
Lakini koho koho yani TikTok imetoboa. Ukiangalia watoto wadogo Insta story ya Harmonize anaposti mtoto mdogo anakohoa, unasikia yao yao. Yaani ni kitu ambacho tunataka kukisikia kwenye masikio. Tunataka msanii ambaye sound mpya. Ndio maana tunakwambia Diamond sasa hivi hata afanyeje, yani hata afanye nini?
Oh yeah.
Yaani Watanzania wameshachoka kumsikia kwenye masikio yao.
Sawa, unamzungumzia Harmonize Bakhresa, siku hizi anajiita Konde Boy, call me number one. So ana deserve kuwa number one kama ambavyo anajiita na kujitabiria always na kujiita hivyo. Ana deserve kwa sasa hivi kwa ulichokisema wewe. Diamond ukuaji wake umeishia hapo, kikosi cha Harmonize kimekuwa gumzo hadi kwa watoto. Number one.
Yaani nachosema mimi Diamond na Harmonize, Harmonize bado hajamfikia Diamond kimaisha. Huo ndo kweli.
Oh yeah.
Mimi nazungumzia kwenye mtu kusikika sasa hivi. Harmonize ni anasikika na matukio kuliko Diamond.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni wakati wake Harmonize kujijenga, kujiongezea ili apate hiyo value alionayo Diamond.
Oh yeah.
Kwa sababu kuna vitu vingi tunamdai Harmonize. Anatakiwa atulipe vitu vingi wa Tanzania ili tuweze kumweka kwenye ile level sasa tuone kabisa huyu sasa hivi alivyofanya hizi touches alizopiga hizi, Diamond mwenyewe kufika huko. Kwa hiyo anastahili kuwa namba 1. Kwa hiyo bado ana mtihani mkubwa sana.
Safi, kiuongozi kabisa nimeichambua ile kiukatibu na kuona kiongozi wetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.